Urusi imefanya shambulio kubwa dhidi ya Ukraine kwa kutumia droni zaidi ya 800 ikiwa ni mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita hiyo, ambapo jengo kuu la serikali ya mjini Kiev linalengwa moja kwa moja. Mashambulio hayo ya usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu yamesababisha vifo vya watu wanne, huku juhudi za kidiplomasia na kutafuta makubaliano ya kusitisha vita hivyo zikionyesha kushindwa kumshawishi Rais Vladimir Putin wa nchi ya Urusi. Chini ya kiwingu cha Umoja wa Ulaya, viongozi wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa wamejipanga kusafiri kuelekea katika nchi ya Marekani siku ya Jumatatu ili kuweza kupata muda wa kufanya majadiliano na rais wa nchi hiyo Donald Trump kwa siku ya Jumanne ili kujua ni namna gani wataweza kushughulikia mzozo ambao umekuwa ukiendelea tangu miaka ya 2020 kati ya Urusi na Ukraine. Rais Trump ambaye Jumapili alithibitisha juu ya ziara ya viongozi hao wa Ulaya, alisema yuko tayari kutangaza awamu ya pili ya vikwazo dhidi ya Moscow, kuongeza shinikizo la kidiplomasia na kiuchumi kwa Urusi. Lakini licha ya kubainisha wazi juu ya hivyo vikwazo vya kidiplomasia, bado rais wa Urusi Vladimir Putin hajaonyesha dhamira yoyote wala nia yoyote juu ya namna gani ama siku gani ataweza kusarenda moja kwa moja katika Umoja wa Mataifa na kuweza kusitisha mapigano yanayoendelea kati yake na nchi ya Ukraine. Hivyo mpaka hivi sasa bado hali ni ya giza na hatuoni dalili yoyote kama Rais Vladimir Putin ataweza kusitisha vita ama ndo vile ataendelea na vita mpaka siku ya mwisho. Lakini kwa upande wa rais wa Marekani Donald Trump anapanga kufanya mazungumzo ya amani na Rais Vladimir Putin ili kuhakikisha kwamba wanamaliza tofauti zao na kuweza kusuluhisha mzozo wa Ukraine na nchi ya Urusi.